Uhuru Park. Sasa hapo wataitisha ID
Wapi?
hapa mbele. Yeah, sema.
Habari ya leo?
Poa sana.
Uko salama?
Eh, nakuona.
Asante, tuko fresh. ID please.
ID huku ni kubaya, huwezi ingia bila. Nakwambia venye Sakaja alikuja kufanya Uhuru Park si mchezo. Ele, hii phase ya pili ya Uhuru Park ni kali sana. You know, the last time I enjoyed my time in Uhuru Park was back in was it 2012 when I was in class 8. So guys, there is a lot of activities. Kuna boat riding, kuna camel riding, kuna horse riding, kuna anything you could, the kids section, all of these you have to pay something, but there is no entry fee. So the county government imechunga watu wa Nairobi sana. What a place to be. Angalia, just look. This is Uhuru Park. Whew. Such a nice place. Place tu unaweza kam kutulia, place unaweza kam kujivinjari, kutulia na familia, kuleta watoto wajienjoy. Something nice. Look at that. Sakaja amefanya mambo yake. It's just so we have to ride a horse and a boat also. So ndio. Look at the view of the city from this side. That's the KICC. Wakamba hapo pia. Mbona sioni parliament buildings? Kwani they are not visible from here? Ah, tunaweza enda hivi kwanza. This is on a Sunday. People are having fun. People are just relaxing. Nakwambia venye Sakaja alikuja kufanya Uhuru Park si mchezo. Ele, hii phase ya pili ya Uhuru Park ni kali sana. Ni aje? Ah, si sahi. Hao ni watu wa ice cream. Cameras are everywhere. Mbona sioni parliament buildings? Kwani they are not visible from here? Oh, it's here. That's the parliament building. I can see it now. Whew. And then that's the Bunge Tower.
Then KRA iko pale ndani ya.
Where? That's the pension house. That's the Times Towers just next to it. And then this one is the Nyati House. Ile mali migration offices ziko hapo and everything. It's a very nice place to enjoy yourself. By the way, coming to Uhuru Park is so pocket friendly. It's very affordable. Yeah, people even hold meetings here. That should be something of maybe a baby shower or something. I just don't know. Unaona hii kitu venye ni rembo pia. It's very fine. Very nice. Kama hizi ni stairs za kupanda huko. Who knows what's the name of this animal? Karibia watu waone. Video moja na hii mzee hapa hivi. Hippopotamus. Sijui ni creativity ya nani lakini mzee, it's on another level. Hii creativity hatari sana, onyesha creativity. Hii unaonyesha naanza kumaliza. They are very sharp. I think it's for self defense. About the Pope and everything. Look at this structure. Unasikia hapa the Pontiff alikuwa hapa 1985. Anaitwa the Pontiff offered the mass of the statue Orbis. Anaitwa Pope John Paul II. I don't know who that is. Angalia kwa history. The new phase ya Uhuru Park is just something else. Mzee, umejua kwani aje nataka gani?
Nawekea mix tu.
Mbona unaanzia ngapi kupima?
Naanzianga 50.
Hapana, kuna 30.
Na 30 haiwezekani.
40. Weka hiyo iko ya 40. Sasa unajua kila kitu ni expensive Nairobi.
Si ndio hata hiyo. Siweke ingine.
Some nice ice cream. Hii huku yake haijai vizuri, but ni sawa tu.
Uhuru Park right now is something else, guys. I'm telling you. There is a different section now of the kids. Watu hii wanacheza kucheza kabisa. This is a good place for affordable fun. That's how I'd call it. Affordable fun. Everybody's here. Majenzi, tukuka tuko huku. Look at this. There are bicycles, there are toys. I don't know what this is, but look at it. So nice. The kids are really having fun. Look at this. What to expect at Uhuru Park. Hii ni section ya watu hii. Check it, full of activities. I'm telling you, Nairobi County. Nairobi County are really done. Look at this. A beehive of activities for the children. Whew. If you really want fun and you want, maybe una pesa sana or anything, this is the place you can come and spend your time here. Let's look at this other side of the park. This is a very silent sector. Okay. Look at this. Aye. It's photography. Look at this place. This is the Uhuru Park. Sasa brother, unajua iko free?
Utalipa kwanza. Unajua sasa nikikwambia
Nilikuwa nataka ya saa hii mimi.
Sasa hii nayo maybe. Lakini sasa hata ukitembea leo ni Sunday. Leo utakuja tu upate watu wamejaa.
Wamejaa.
Unless ulipe, uende utembee alafu urudi kama hawa ni kufix. Tunaona hawa sasa ndio tunasumbuana, nataka nione mahali na wafix.
Sawa.
Walilipa mapema wakaenda. So maybe udu hivyo alafu utajua vile nitakufix.
Ase wote wanangoja?
Eh.
Hao wote.
Bana, imagine. Hao si wote wanangoja. Naona leo it's so busy. Wakamba hapo pia. Wakamba wamekuja kujibamba Uhuru Park. This is where people come to enjoy themselves, to rest, to take part in different activities like motor riding, there's photography, there's activities for the kids, there's skaters also. Skaters are all over. I don't know why I can't spot them, but skaters are all over. There are people who are riding bicycles. That's a buffalo. That's nice. Leo nimesema tu acha niwaonyeshe venye Uhuru Park iko, na in case wenye hawajakuja huku siku ingine, the second phase of Uhuru Park is just something else. Like imepimpiwa, iko na all the modern structures for the adults, for the kids, just for everyone. Look at that. People are just having, they are discussing, I don't know, they must be family members, they must be friends, maybe they are colleagues. People from all religions are here. All religions are here. I don't know, those are Somalis or something.
Also the lovers, ni venye tu sijataka kuonyesha kamera, but the lovers are here. Ulize Timo, venye uko strict hivyo, kwani gava wanaitisha ngapi wakijua uko na kamera hapa Uhuru Park?
2000.
2000 per Sunday.
Sunday.
Oh, so sana sana wewe uko hapa Sunday hata si Sato.
Hapana, Sunday peke yake.
Saturday hakuna wasee wengi?
Wako, but leo sasa ndio watu wanakubali kutokea. Karibu madam. Poa.
Iko kuingia tena kama uko na ID. Haya. Bro, kwani nafungwa mapema leo?
Park inafungwanga 5.
Oh, guy. Sasa tunataka kupumzika hapa kidogo. Ama tupige picha hapa kidogo alafu tu please tu. So.